Bado tupo katika mlango unaozungumza sabr, mlango wa tatu, babu sabru, mlango unaozungumza subra, mlango ambao tumeanza kwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwao qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru, enyi mlioamini isbiru, fanyeni subra, wasabiru, na jilazimisheni kufanya subra, na aya nyinginezo. Na tukaendelea na hadithi mpaka tumefika hadithi leo tunaingia ya 32, hadithi inaanza kwa maneno yaliyopokelewa na Anas. Wa an Anas radhiyallahu anhu qal marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bimra'atin tabki 'inda qabrin faqal ittaqillaha wasbiri faqalat ilayka anni fa innaka lam tusab bimusibati wa lam ta'rifhu faqila laha innahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faatat baba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam falam tajid indahu bawabin faqalat lam a'rifuk faqal innama as-sabru 'inda sadmati al-ula muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati limuslim tabki ala sabiyyin laha. Hadithi hii tukufu kabisa inopokelewa na Anas ibn Malik, na huyu Anas alikuwa amelelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama yake alimchukua kabisa akampeleka kwa Mtume, akasema huyu Mtume nakupa kijana kwa ajili ya kukuhudumia, na akajua kwamba anampa nani. Kwa sisi tunafundishwa tujue vile vile watoto wetu tunapowapeleka skuli, tunapowachagulia skuli, tunapowapeleka chuoni, tujue tunamkabidhi mwalimu gani, kwa sababu kuna watu wengine unaweza ukawakabidhi wala maadili hawana, ni wachafuzi na wafujaji tu. Wanaweza wakakuharibia kijana wako, kahisi kwamba labda unaenda kumtengeneza, lakini kumbe anaenda kuharibiwa. Anas huyu hapa anapokea hadithi ya Mtume, qala marra an-nabiyyu, alipita Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, bimra'atin, sehemu ambayo yupo mwanamke. Mwanamke huyu hajatajwa hapa jina. Mwanamke huyo tabqi inda qabrin, analia palipo kaburi. Pana kaburi na yeye analia pembeni ya kaburi analia. Faqal, akasema Mtume kumwambia mwanamke yule, ittaqillaha wasbiri, e mama we, muogope Mwenyezi Mungu, wasbiri, nafanya subra. Kwa sababu Mtume alimuona huyu anaenda pabaya, anaenda mbali, anaenda kwenda kuomboleza, na kuomboleza katika dini yetu imekatazwa. Kwa hiyo anamtanabahisha, anamzindua, ittaqillaha, mama wewe mche Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu, usifanye hivyo, wasbiri, nafanya subra. Faqalat, kwa bahati yule mwanamke maneno alomponyoka yalikuwa kama haya, ilaika anni, kaa mbali na mimi. Au vijana wanasema achana na mie, kamata lako ni kamate langu, achana na mimi. Ilaika anni, kaa mbali na mimi, niache. Fa innaka lam tusab bi musibati, kwani hakika wewe hukufikwa na msiba wangu. Unaniambia ittaqillaha wasbiri, unajua mimi nimefikwa na nini? Na inatokezea hivyo, kuna watu katika jamii wakisha kuwapanda yale mahamaki, unolowaambia we hapo utavuna kumpatishia madhambi tu, patishia madhambi tu. Atasema maneno hayo, bora muangalie, muangalie vizuri ndio umpelekee maelezo, la si hivyo ataanza kutaka mtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Anaambia wewe hukufikwa na msiba wangu, walam taarifuhu. Si hilo tu, na yule mwanamke kwa bahati anajibu vile, hakumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laiti angelimjua basi angemwekea heshima yake.
Lakini kwa bahati lam taarifuhu, hakumjua kwamba yule ni mtume. Kwa hiyo haya maneno kama haya anapewa mtume, lakini na sisi tunatakiwa tujiangalie. Inaweza katufika mitihani kama hii katika jamii zetu, ukamkataza kijana kitu akakutolea maneno hayo, ukasema wewe unanitolea maneno hayo mzee, mie na kuzaa we na kunya we. Wanazungumza. Kwa hiyo natakiwa ufanye subra. Mtume huyo hapa kaambiwa maneno kama hayo na mwanamke. Kwa ndo tunafundishwa tuyachukulie namna gani haya. Faqila laha, pakaambiwa kwake yeye, yani akaambiwa yule mwanamke, innahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, hakika yeye yule ni mtume. Vile ulivyomjibu yule ni mtume hivyo. Kumbe mtume, sikujua. Na hii uwe na tahadhari, uwe na tahadhari, sio unajibu jibu tu, unaambiwa kitu unapayuka tu, kumbe pembeni hapo kuna bamkwe wako. Unaropokwa tu, bamkwe yupo hapo pembeni yako bwana. Maana unaulizwa swali kuhusiana na mkeo alafu unaropokwa tu, bwana yule hivi na hivi, Unakuja kutizama uso mduchu, anasema nasalullah salama wal afia. Anaendelea kusema faatat baba nabii sallallahu alaihi wasallam, basi mwanamke yule akaenda ulipo mlango wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani akaenda nyumbani kwa Mtume. Falam tajid indahu bawabin, na hakukuta hata mlinzi mmoja. Bawabin, walinzi, hakukuta walinzi. Nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haina mlinzi. Lakini mwenzangu na mimi ukipata pesa kidogo tu ushaeka Masai na nkera hao Masai pale, wale watu wa gadi ushatia na CCTV kamera na nini na kila kitu. Si mbaya kama unahisi kuna hofu hiyo, hakuna tatizo, sheria haijakukataza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mlinzi nyumbani kwake. Faqalat, akamwambia kwa hali ambayo anaomba, yani anataka msamaha, i'tidharan, anaonyesha ile msamaha kwamba nimefanya kosa, sikujua. Faqalat lam a'rifuk, kusema la ukweli Mtume sikukujua. Na huu ndio uungwana. Unahisi kwamba du, kumbe mzee, haswa vijana unahisi umeteleza, kuna mzee ukamjibu ovyo, au umemjibu mwenzio, mtu mzima mwenzio ukamjibu ovyo, ukamfanyia kitendo si cha heshima. Basi kama binadamu unatakiwa ujirudi, urudi kwake yeye kama muungwana, unaenda kumwambia nisamehe pale, kweli nimeteleza pale. Hivi ndio tunavyotakiwa. Huyo hapa anakuja kuomba msamaha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innama sabru, kwa hakika hasa ya subra, kwa hakika hasa ya subra, inda sadamatil ula, ni pale unapopata ule mshtuko wa mwanzo, lile tukio la mwanzo pale lilipokupiga pale, ndio unatakiwa pale ufanye subra. Kwa hiyo huyu manake amekwenda kwa Mtume kumwambia sasa hivi ya Rasulullah nitafanya subra. Wapi? Ilikuwa ufanye subra tangu mwanzo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie minasabirin, miongoni mwa watu wenye kusubiri, kiasi ambacho tumefikwa na matatizo Mwenyezi Mungu atupe nguvu ya kusubiri. Sio tuombe tu hivi, namuomba Mwenyezi Mungu anipe subra. Maana yake ukisema unamuomba Mwenyezi Mungu anipe subra, unachuona unasema maana yake unamuomba Mwenyezi Mungu akupe mtihani. Namuomba Mwenyezi Mungu anipe subra, maana yake anasema unamuomba Mwenyezi Mungu akupe mtihani. Maana ili upate subra ufikwe na mtihani. Kwa hiyo unasema umuombe Mwenyezi Mungu ukikufika mtihani uwe na subra. Maana yake hapo sasa hujamuomba Mwenyezi Mungu mtihani, kwamba ukinifika mtihani niwe na subra. Hivi ndivyo tunavyoelekezwa. Kwa hiyo innama sabru, na huu ndo mlango wetu, na hapa ndiyo dalili ilipokuwepo hakika ya subra. Jamani, tujue pale unapopata ule mshtuko wa mwanzo, tatizo lilipokufika tu pale pap, sasa pale ndo unatakiwa uchukue hiyo subra, na wala usichukue amri za haraka haraka.
Muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Wa fi riwayati li Muslimin, na katika mapokezi mengine ya Imamu Muslim kuhusiana na swali hili, tabki ala sabiyin laha, yule mwanamke alikuwa akilia kwa sababu ya mwanawe amekufa, kafiliwa na mtoto wake. Kwa vile kafiliwa na mtoto wake, kwa hiyo unajua namna tunavyowapenda watoto wanavyokuwa ni nuru ya macho yetu na burudisho letu. Kwa hiyo pale alivyokufa, kwa hiyo inamjia yale maumivu, kimjia maumivu na inampelekea mtu kuomboleza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka tuendeleze subra. Wa Abi Hurairata radhiyallahu anhu, katika hadithi nyingine kutoka kwa Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimshikie juu yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake amesema, yaqulu Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu. Watu wa hadithi wanatuambia hii inaitwa hadithi al-Qudusi. Yaqulu Allahu ta'ala, qala Allahu ta'ala, wanasema hii hadithi al-Qudusi. Kwa hadithi, watu wa hadithi wanazigawa, wanasema kuna hadithu nabawi, yani ni maneno ya Mtume, na kuna hadithi al-Qudusi, yani hadithi al-Qudusi, hadithi takatifu, yani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii yaqulu Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, mali abdi mu'min, sina mimi cha kumpa mja wangu ambaye ana sifa ya muumini. Mumin, sina mimi cha kumpa mja wangu aliyekuwa muumini. Indi jazaun, kwangu mimi malipo, sina malipo ya kumpa muumini. Muumini gani ambaye hana malipo ya kupewa? Sikiliza mbele maneno ya Mtume, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idha qabadtu, pale ninapomchukua, pale ninapomkamata, safiyahu, kipenzi chake, pale ninapomchukua, pale ninapomkamata kipenzi chake, min ahli dunia, miongoni mwa watu wa dunia, ninapomchukua, ninapomkamata, thumma ihtasabahu, kisha akataraji ujira, mja huyu muumini akataraji ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, illa aljanna, isipokuwa pepo. Sina cha kumlipa isipokuwa huyu nimlipe pepo tu, aingie peponi basi. Nani huyo? Yule ambaye atakuwa kachukuliwa, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala amemfisha pengine mtoto wako, mtoto wako kipenzi, mke wako kipenzi, baba yako kipenzi, mama yako kipenzi. Kwa hiyo akifa huyu, ukifanya subra na ukataraji ujira, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hana cha kukupa chengine kukulipa isipokuwa kupe pepo tu. Yeye anataka aone ile subra yako tu. Allah subhanahu wa ta'ala, namna gani unasubiri, kwa sababu tendo hili limefanywa na yeye. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndo alilifanya. Je, utaridhia kile ambacho amekufanyia wewe Mwenyezi Mungu? Pengine mtoto wako ndo huyo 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 huyo, pengine ndo mama yako baba yako ndo huyo huyo, kwamba ndo anokusaidia katika mambo yako yote. Unasema mzee akidondoka leo nitakuwa hali gani mie? Mke wako kakutoa mbali, ulikuwa wewe si lolote si chochote katika jamii, akaja yeye akakubadilisha maisha. Allah subhanahu wa ta'ala akamchukua. Sasa nataka kukuonyesha sasa, utafanya nini? Hii kazi ninaifanya mimi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema hana cha kukupa endapo kama utaonyesha ushirikiano pale wa subra, kwamba unasubiri ile ni qadha, maamuzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, illa aljanna, isipokuwa wewe ni kukuingiza peponi tu, peponi tu. Lakini subra tusije tukazania ni kitu chepesi, ni kitu kigumu sana. Sio kama hivyo tunavyoizungumza, ni kitu kigumu haswa ukifikwa. Ukifikwa ndo utajua. Lakini kwa watu wazima mara nyingi wanachukua subra hii, lakini vijana subra inakuwa mbali nao. Lakini kwa kupitia maneno haya ya Mtume, Kwa kupitia maneno ya haya ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudusi, ndiyo tunatakiwa tujifunze, tukamatane nayo, kwa sababu haya yanamhusu yoyote, mkubwa na mdogo. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari, imepokelewa na Imamu al-Bukhari. Wa ana Aisha radhiyallahu anha, na kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, annaha, kwamba yeye saalat Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza siku moja mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Amemuuliza nini? Anitaun, kuhusiana na tauni. Tauni, anitaun, kuhusiana na tauni. Fa akhbaraha, Mtume akamjulisha mke wake huyu, annahu, kwamba hiyo tauni kana adhaban, ilikuwa ni adhabu, ilikuwa ni adhabu yabaathuhu Allahu ta'ala, ambayo anaipeleka Mwenyezi Mungu mtukufu adhabu hiyo, ala man yasha, kwa anayemtaka. Anaipeleka adhabu hiyo kwa anayemtaka. Fajaalahu Allahu ta'ala, lakini ni adhabu hiyo humpelekea anayemtaka, lakini kwa bahati nzuri akaifanya hii Allah mtukufu hii tauni rahmatan lilmuminin, ni rehma kwa waumini. Kwa wengine adhabu, kwa wengine ni rehma. Tauni tutakuja kusema tauni ndo nini. Kwa wengine adhabu, kwa wengine ni rehma. Falaisa min abdin, basi hakuna mja yoyote, yaqau fi taun, atakayeingia katika maradhi haya tauni. Tauni ni maradhi hayo. Atakayeingia katika maradhi hayo, fayamkuthu fi baladihi sabiran muhtasiba, akabaki katika mji wake, sabiran, hali ya kuwa ni mwenye kusubiri, anafanya subra na maradhi yale yapo ndani ya mtaa wake, ndani ya nchi yake, anafanya subra. Si subra tu, muhtasiban, huku anataraji ujira kwamba Mwenyezi Mungu atanilipa kwa subra yangu hii, Mwenyezi Mungu atanilipa. Akawa yeye anasema mimi sitoki katika mji wangu huu, wala sisafiri mimi, sendi popote. Akifanya hivyo, yaalamu, hali ya kuwa anajua, annahu la yusibuhu, mtu huyo hali ya kuwa anajua kwamba yeye hakimpati chochote chochote, hakuna kitu chompata, illa ma kataba Allahu lahu, isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe amemwandikia. Anajua bwana, mimi ninakaa katika mji huu, kama yatanifika maradhi haya basi Mwenyezi Mungu ndo kishaniandikia. Kama hakunifika maradhi haya ndo Mwenyezi Mungu kishaniandikia. Kwa hiyo analijua hilo. Kwa hiyo ya nini mimi kuondoka kwenye mji huu? Siondoki, ninafanya subra hapa na ninataraji ujira. Illa kana lahu mithlu ajri shahid, isipokuwa atapata mtu huyo mfano wa ujira wa yule shahidi aliyepigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu akafa huko. Hadithi hiyo anasema rawahu al-Bukhari, imepokelewa na Imamu al-Bukhari. Hadithi hii Bibi Aisha anamuuliza kuhusiana na tauni. Tauni anasema haya ni maradhi ya mripuko, ni maradhi ya mripuko ambayo yanatokezea, huwa yanatokezea katika miji na yana sababu zake. Haya yako wanayataja kwa mifano kama kolera au wengine wanaita kipindupindu, maradhi ya tumbo ambayo yanatokana na uchafu. Na ndo tujue hapa uchafu unaua, yaani uchafu ni kifo. Mtu ukiwa mchafu manake wewe unajisogezea kifo, ni kifo kabisa. Kwa hiyo kama hayo kolera, mambo ambayo yanatokezea na mbu, maji machafu, ndo tauni inaingizwa. Wanachuoni wanasema inaingia maradhi kama ambayo yanachukua wengi, wanakufa watu wengi. Lakini vile vile wanaingiza, wanachuoni sasa hivi wanaizungumzia COVID-19, maradhi haya ambayo yanasababishwa na virus ambayo COVID huyo anamuita wenyewe, ya mafua haya yakienea haya yanaondoa watu wengi sana. Na wengine wanaita, kuna mengine yanaitwa influenza, Wanasema aliwahi kutokezea mwaka 1918 Ufaransa, wakafa watu wengi. Wanasema wamekufa watu wengi zaidi kwa sababu walikuwa hakuna utaalamu siku hizo, bado hakuna utaalamu kama sasa hivi. Maana sasa hivi akitokezea maradhi kama haya, alhamdulillah utaalamu upo, watu wanakufa, lakini si kwa kiasi kile ambacho laiti ingelikuwa hatuna utaalamu. Na tunashauriwa katika maradhi kama haya kuwa safi, kusafisha mikono, kuvaa barakoa ili kuepukana na maradhi kama haya ya mlipuko. Kwa hiyo kwa maradhi haya Allah Subhanahu wa Ta'ala akiyaleta kwa mujibu wa hadithi, anasema hiyo ni adhabu. Mwenyezi Mungu anatuletea adhabu. Lakini hiyo hiyo kwa upande mwingine inakuwa rehma kwa waumini, anawahurumia. Lakini huyo muumini sio rehma tu kwake hivi hivi, awe anafanya subra, la kwanza. La pili, anataraji kupata ujira kwa subra yake ile. Kama hutaraji kupata ujira, Mwenyezi Mungu hakulipi. Lakini la tatu, unatakiwa usitoke, ubaki katika ule mji. Usitoke kwenye mji ule, bakia pale pale. Kwa nini tubakie? Anasema kwa sababu wewe una imani kwamba mimi hapa hakitonifika isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu ameniandikia. Kwa hiyo ninabaki hapa hapa, ninafanya subra, ninabaki mimi na familia yangu. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maradhi haya yakitokezea, watu wasiingie katika mji huo wala wasitoke. Kwa hiyo kile wanachokifanya wazungu na dola tofauti tofauti yakitokezea mambo kama haya, ni hadithi ya Mtume tu anaifanyia kazi, sio kama labda ndo uhodari wao au ndo ni hadithi ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam kashazungumza zamani haya, ili msende kwenda na ile nini COVID wanasema imeanza China, Wuhan, sijui anataja mji wa Wuhan. Sasa laiti kama yule wale ilioanza hawakuhama katika ule mji wakaenda kwengine, basi ingeishia pale pale, wangedhibitiwa vizuri, ingeishia pale pale. Lakini yote kwa yote tunachojifundisha hapa kuhusiana na maradhi haya, Allah subhanahu wa ta'ala anatufanyia ni rehma kwetu sisi waumini. Anataka kutupandisha daraja, lakini daraja haifiki hivi hivi isipokuwa ufanye subra. Lakini vile vile tukae tukijua, manake pengine inatokezea katika hali ya kawaida, kuna mtu anaumwa, mwingine anaanza kumwambia anapiga machafya mengi, pengine akakaa naye mbali yule, akakaa naye mbali, usije kuniambukiza, usije, asema usije kuniambukiza. Wengine wataalamu wanatukataza, anasema usiwe na imani hiyo, yani kwa yule labda atafanya nini, atakuambukiza. Usiwe na imani hiyo, kwa sababu yule kapewa maradhi na Allah subhanahu wa ta'ala, na ikibidi wewe upewe maradhi na Mwenyezi Mungu vile vile anaweza akakupa maradhi. Kwa sababu hiyo hiyo sio tunajua katika jamii zetu kwamba maradhi haya ya kipindupindu yalivyotokezea, wale washughulikiaji, anacheza na mgonjwa yule, cheza naye, anamshughulikia, inaweza asimpate ile maradhi. Lakini wewe unachukua tahadhari zote, unazichukua tahadhari na akakukuta mpaka ukashangaa, yamenipata vipi haya? Ni Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kaamua. Na hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, firru minal majdhumi firaraka minal asad, mkimbie mwenye ukoma kama unavyomkimbia simba, kwa sababu atakuambukiza. Lakini katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la dhararan wala dhirar, hakuna kudhuru wala kusababisha madhara. Ala, wanachuoni wakasema mbona kama hizi hadithi mbili zinagongana? Nimkimbie mwenye ukoma kama ninavyomkimbia simba, lakini hapo hapo naambiwa huyu hanidhuru na wala mimi siwezi kumdhuru. Mbona kama zinagongana hizi? Wanasema, ambiwa maneno ya Mtume hayagongani. Hapo manake unatengenezwa itikadi yako wewe, usije ukadhania kwamba kupata kwako maradhi ndio kasababisha huyu. Hiyo iondoshe itikadi hiyo.
Maradhi analeta Allah subhanahu wa ta'ala, sio huyu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa mfano kwa yule mmoja, anamwambia, akamwambia Rasulullah, mtu ukikaa naye atakuambukiza, atakuambukiza. Ehe, akatolea mfano, anatoa mfano, anaambiwa tujalie kuna kundi la ng'ombe, pengine ng'ombe wawili au watatu. Ng'ombe mmoja yuko peke yake kule anaumwa, ng'ombe mmoja yuko peke yake anaumwa, hawa wengine wako mbali, wako salama, hawaumwi. Wamekula kula wakasogea mpaka kwa yule mwenye kuumwa, na wao baadaye wakaumwa, na wao baadaye wakaumwa. Kwa hiyo haya mazingira haya yatakuwa vipi hapa? Si huyu kabla hawa kusogea kwa huyu, kabla hawa kusogea kwa huyu, hawa walikuwa hawana maradhi tu, lakini walivyosogea kwa huyu mwenye maradhi, na wao wakapata nini? Maradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, akaambia hivi, hebu niambieni, yule aliyokuwepo peke yake kule amepewa na nani maradhi? Sawa, hawa hapa wamesogea kule, ndo mnasema nyie wamepata maradhi. Haya, naambieni huyo aliyokuwepo peke yake alikuwa kapewa na nani maradhi? Wakabaki wamebutwa. Kaambia sasa ndo hapa mnatakiwa mjue, mnachotakiwa mjue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo anaotengeneza haya. Msiaegemeze mambo na watu, msiegemeze katika hali kama hii. Mnatakiwa murudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo anatoa maradhi na yeye ndo anoponesha. Kwa hiyo hapa tumeizungumza hii kwa sababu na tuna mvua mvua hizi, tunazungumza haya ili tuyajue na tuchukue tahadhari na tujue namna gani tunaendea haya, kwa sababu kolera mara nyingi zinatokea wakati wa mvua, inapatikana maji machafu, makaro yanaanza kufumuka na vidimbwi vidimbwi vinapatikana. Kwa hiyo watu huwa wanakuwa hawako makini, haya maradhi tena yanakuwa yanatokezea. Wa an Anas radhiallahu anhu qal, na kutoka kwa Anas radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, qal, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake anasema, inna Allaha azza wa jal, hakika Mwenyezi Mungu az, mwenye nguvu au mshindi, wa jalla, na mtukufu. Qala, amesema. Hadithi nyingine al-Qudus, Mwenyezi Mungu amesema, idha btalaitu, pale ambapo nitampa mtihani, idha btalaitu, pale ambapo nitampa mtihani abdi, mja wangu, bihabibataihi, kwa vipenzi vyake viwili, nikampa mtihani kwa kupitia vipenzi vyake viwili. Fasabara, basi akafanya subra, awadhathu, basi mimi nitambadilishia. Awadtuhu, basi mimi nitambadilishia minhuma, kwa kupitia vivo vipenzi vyake viwili alivyovikosa, aljanna, nitampa pepo. Na yuridu ainaihi, anakusudia Mtume hivyo vipenzi viwili, anakusudia kwamba ni macho, anakusudia ni macho. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu anapompa mtu mtihani wa kumpa upofu, ima upofu huu wa asili tangu azaliwe au tari ulimtokezea tu, ima utotoni au tu uzimani, haoni tena. Akifanya subra, basi Mwenyezi Mungu humlipa pepo. Hili ni tendo lake jingine Allah subhanahu wa ta'ala alilotenda yeye, kwamba wewe kakuleta duniani huna macho, huone, lakini ukifanya subra, na unajua macho namna gani inakuwa ni kipenzi, kwa sababu yanakusaidia katika mambo mengi.
Wewe ukikaa tu ukifumba tu ya macho hivi, ukijaribu tunajua naam, hii neema ni kubwa kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha. Waulize wale ambao wanatumia miwani wanavyopata mitihani. Sharif, si mtihani kidogo unaopata? Miwani yako nini? Zero ngapi hiyo? Minus ngapi? Ushasahau? Kapime tena. Kapime asije akaendelea hayo. Kapime bwana, yakaendelea. Huijui tena minus yako. Kwa hiyo mtihani mkubwa unakuwa ule. Sasa Mwenyezi Mungu hufanya miujiza yake na utaalamu wake, huyachukua hayo. Huyachukua. Na hii tujue jamani, kwa kupitia hadithi hii tujifundishe kwamba tunatakiwa tutumie vizuri neema hii ya macho. Maana kuna watu wanakesha katika upuuzi kwa kupitia haya macho. Baada ya kukaa kakesha, anasoma Qur'ani au anaswali au anaomba dua, lakini watu wanakesha na maseries, wanakesha na mipira. Mwenyezi Mungu atusalim salama. Mimi nakumbuka miaka 90 hiyo, miaka 90, 89 huko nakumbuka. Nazisubiri ngumi za Tyson. Na TV yenyewe mtaani moja tu. Nasubiri wa ngumi hizo. Tyson bwana leo anapigana leo, anasema. Basi watu wanakesha hapo. Kesha hapo wanakaa maskani we. Niliwahi kulishuhudia hili moja hili. Watu sio kulishuhudia moja hili, watu wamekesha. Kesha mtaani huko. Lakini ukikaa usiku na mengi bwana. Usiku na mengi, watu wamekaa wanasubiri ngumi, wanaletewa mtoto saa 8 za usiku, wanaletewa mtoto, mama analia mwanawe kaingia kokwa sijui ya pua. Kokwa. Usiku bwana. Lakini si hilo tu, mara akatokezea mwanamke mwingine, mwanamke anatoka Kizingo, pwani ya Kizingo, kama alivyozaliwa. Unakutana na mengi, kama alivyozaliwa. Vipi huyu Kizingo? Kwa hiyo yanatokezea haya mambo, yanatokezea haya mambo. Lakini uzuri haya macho tuyatumie katika namna ambayo ni nzuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili akatufaidishe. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atamwambia malaika, atawaambia malaika, ya malaikati akhriju minan nari kulla ainin bakat fi sabi bakat khashyatillah. E malaika we, katoeni motoni kila jicho ambalo lilikuwa linalia kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ya malaikati akhriju minan nari kulla ainin tahrusu fi sabilillah. Enyi malaika nyie, kawatoeni motoni kila jicho ambalo lilikuwa linakesha, batat tahrusu fi sabilillah, linakesha kwa ajili ya Allah, linakesha. Kwa yule ambaye atakuwa amesimama usiku anaswali, huyo ndo anakesha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiku anasoma Qur'ani, anakesha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au kama atakuwa yuko lindoni, na kusudia sio lindo haya ya kutafuta fedha, lindoni kwa ajili ya fi sabilillah, labda tumeweka camp, kambi kwa ajili ya vita, kupigana na maadui, wale ambao wanakesha hao, Allah Subhanahu wa Ta'ala atasema kwamba malaika kawatoeni motoni hawa, wamefanya haya kwa ajili yao. Kwa hiyo tunaona Allah Subhanahu wa Ta'ala analitaja jicho namna gani lilivyotakiwa litumike. Kwa hiyo tukifanya subra kwa kupitia haya, wale wenzetu waliofikwa na msiba huu tunawaambia kwa kupitia darsa hii wayasikilize maneno ya Mtume, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wakiendelea kufanya subra basi wao hawana chengine isipokuwa pepo. Na ukikaa nao wale wa maajabu sana. Mimi nimesomesha vipofu, sio wengi, vipofu wawili wa kike na mmoja wa kiume, mashallah. Nikizungumza hata kwa sauti ndogo, basi anakesha jua nani. Nikimpigia simu kashanjua nani. Ukisikia kidogo tu.
Ni vijana ambao makini sana, na hawa na hayo ndio tunasikitika, tunawaambia na wenzetu hawa wanawake, watoto wawili wa kike hawakukaa sana muda, wamejisomea wakaolewa, sasa hivi wana watoto. Sasa tunashangaa hawa wenzetu hawa wengine, hawa ndugu zetu, dada zetu, mpaka leo yeye anasubiri nini? Vipofu wanaolewa, wewe wenye macho yako bado tu hujaona wala hujaonekana, sijui unasubiri nini? Wanasema riziki haijaja. Vipofu hao sasa hivi wana watoto wao wanaendesha maisha yao. Hadithi nyingine, wa an Ata ibn Abi Rabah, kutoka kwa Ata ibn Abi Rabah qala, amesema qala li Ibn Abbas, amenambia mimi Ibn Abbas radhiallahu anha, radhi za Mwenyezi Mungu anhuma, radhi za Mwenyezi Mungu zimshikie juu yake, ala urika, hivi nisikuonyeshe? Je, nisikuonyeshe mraatan, mwanamke, min ahli aljanna, miongoni mwa watu wa peponi. Nisikuonyeshe mwanamke ambaye ni yuko duniani lakini huyo akifa peponi, nisikuonyeshe huyo? Hata mimi nitataka kuonyeshwa, ili nifuatilie maisha yake kwamba yule pale ndo peponi, na mimi nataka nimjue, ili nijue huyu kafanya fanyaje mpaka ambaye huyu ni peponi, anasubiri kufa tu aingie peponi. Fakultu bala, nikamwambia nionyeshe, nataka nionyeshe mtu huyo. Qal, akasema Ibn Abbasi, hadhihi almar'atu sauda, huyu hapa mwanamke mweusi, huyu hapa mwanamke mweusi, mwanamke mweusi huyu hapa, huyu hapa mwanamke mweusi. Atati nabiyya sallallahu alaihi wasallam, siku moja alimjia mtume juu yake rehma na amani. Faqalat, akamwambia inni usra'u, mimi naanguka, napiga mieleka, naanguka mimi, ninatokezewa na tatizo hili. Wa inni atakashaf, na pale ninapoanguka huwa ninakashfika, ninakaa vibaya, ninakaa uchi. Fad'u llaha ta'ala li, basi hebu muombe Mwenyezi Mungu kuhusu mimi, niombee kwa Mwenyezi Mungu ya Rasulullah. Qal, Mtume akasema in shi'ti sabarti walakil janna, ukitaka fanya subra, fanya subra kutokana na maradhi yako hayo ya kuanguka, walakil janna, na yako wewe pepo, ukifanya subra. Wa in shi'ti, lakini ukitaka, da'autu llaha ta'ala, nitamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu, an yuafiyaki, akuponeshe. Chagua mwenyewe, unataka pepo au unataka uondoshe hayo maradhi? Chagua mwenyewe. Faqalat, wanojua mambo hawa hawarudi nyuma, ikishakutajwa kwao pepo haoni chengine mbele yake, anaiona hiyo pepo na anaitamani na anaitaka. Faqalat, akasema mama yule, asbir, nitafanya subra, nitafanya subra. Faqalat, lakini kwa bahati akasema tena yule mwanamke kumwambia Mtume, inni atakashafu, mimi nikianguka nakaa nakashifika, nakaa uchi. Ya Rasulullah, hili litambue. Fadu llaha, basi muombe Mwenyezi Mungu, alla atakashafa, nisikashifike, nisikae uchi, muombe Mwenyezi Mungu. Fadaa laha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea. Muttafaqun alayhi, hadithi ya Bukhari na Muslim. Mtume kamwombea. Hadithi nyingine inatuhimiza tuwe na subra. Mwanamke huyu hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa maradhi. Maradhi na usra wanasema hizi kelele wanasema ziko za namna mbili. Moja inaweza kaonekana ni maradhi yale ya kawaida ambayo ya kihospitali wanasema, kama mfano kifafa. Unaweza ukaanguka mahali popote tu, marikiti, kwenye daladala, Sehemu yote, chooni, popote unaweza kuanguka kifafa. Lakini nyingine ikuanguka ile ambayo inatokezea sana kwa dada zetu, ndugu zetu wale wanapiga makelele, mambo ya majini hayo. Wengine wametumilizwa, wengine hivi. Kwa hiyo mwingine anapewa mtihani mkweli kweli huo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamzungumzia huyu katika swali lake zima la kuanguka kwake kwa ajili ya kifafa, anapata maradhi haya. Mtume akamwambia fanya subra. Leo ukimwambia mtu hivyo, mfano ana maradhi kama hivyo, akamwambia fanya subra, fanya subra, takwambia wewe ndo mwanga wenyewe, nyie ndo hao wanga tunakutafuteni nyie. Mimi nilikuwa namtafuta tu, kumbe nishamjua mwanga wangu ndo wewe. Ala. Sisi tunaiga kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani wewe si usienda hospitali? Ndiyo nishaenda hospitali. Si ushafanywa checking kila kitu? Ndiyo. Umeambiwa vipi? Ah, bwana hiyo anasema haina tiba, tujitahidi tu hivyo hivyo, ukae mbali na sehemu za hatari na hivi, usiwe peke yako na hivi. Haya, tena mimi kukuambia tena ufanye subra tena, nishakuwa mwanga leo. Nyinyi ndo anga yenyewe tunakutafuteni. Yanatokezea haya. Yanatokezea. Lakini pia kuna wengine wanafikwa na mtihani huu. Utakuwa na mtoto pengine, nasallallahu salamu wala afya, anapiga makelele miaka nenda miaka rudi, umemaliza dawa zote. Si mtoto tu, kuna watu wazima vile vile, miaka nenda miaka rudi, hivyo tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa kupitia mitihani hiyo yake Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo inatokana
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah.
mitihani hiyo ambayo inatokana mengine inatokana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mengine inatokana na mikono ya watu, husda, choyo, mpaka na kuhusudu na kuharibu. Allah subhanahu wa ta'ala anataka ufanye subra ili akulipe pepo. Kwa hiyo mama yule akachagua kufanya subra. Na hapa wanachuoni wanasema hili neno mraati sauda kuwepo hapa pia limekuwa ni neema vile vile. Kwamba nini? Wanachuoni wanasema peponi bwana, mtu unaweza kumdharau, lakini akawa huyo kumbe ndo mtu wa peponi kuliko yule ambaye unahisi wewe ni babu kubwa. Ndio maana kataja sauda ni mweusi, lakini unaambiwa huyo ni peponi, akifa sasa hivi peponi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia vipi? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la yaskhar qaumun min qaumin, mwanamme asimdharau mwanamme mwenzake, asa an yakuna khairan minhum, huenda ikawa yeye huyo anodharauliwa ni bora kuliko nyinyi. Wala nisaun min nisain, wala mwanamke asimdharau mwanamke mwenziwe, asa an yakunna khairan minhun, huenda huyo mwanamke anodharauliwa ni bora kuliko nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza, na si kumtaja mwanamme tu na mwanamme au mwanamke na mwanamke, lakini pia taifa moja lisilidharau taifa jingine, lakini pia nyumba moja isidharau nyumba nyingine, lakini pia mtaa mmoja usiudharau mtaa mwingine, familia moja isidharau familia nyingine. Hii manake sio mtu kwa mtu tu, mtu mmoja na mtu mwingine, mwanamke na mwanamme. Hii la yaskhar qaumun, wanachuoni wengine za qaumun ni watu, lakini wengine ukienda katika tafsiri ya Sheikh Abdullah Saleh Farsi inasema mwanamme asimdharau mwanamme mwenziwe na mwanamke asimdharau mwanamke mwenziwe. Lakini haikusudiwi mwanamme tu na mwanamme, ni taifa kwa taifa wengine, kijiji kwa kijiji wengine. Nyumba hii nyinyi mnajihisi hivyo mlivyo, hivyo hivyo mlivyo, msiwadharau nyumba jirani zenu, kwa sababu huenda hiyo nyumba mnaoidharau ikawa bora kuliko nyinyi, ikawa huo mtaa mnaodharau ikawa bora kuliko nyinyi, ikawa huyo mtu mnomdharau ikawa bora kuliko nyinyi.
Na hapa imesemwa vizuri, wala nisaun min nisain, wala wanawake au mwanamke kuwadharau wanawake wenzie, kwa sababu haya yanatokezea sana katika jamii zetu, watu kudharauliana. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismu lfusuqu ba'da al-iman. Kwa Mtume Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza, anatuonyesha maadili ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo wanachuoni wameelezea hii mraatu saudau katika kuionyesha katika namna yake fulani. Wana Abi Abdurrahmani Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud, radha Mwenyezi Mungu simshikie juu yake, qal, amesema, na hii tulisema darasa zetu zile za mwanzo, hii an Abi Abdurrahman, Abu Abdurrahman ambaye huu sio jina lake hilo, jina lake anaitwa nani? Abdullah ibn Mas'ud. Hii wanaita ni nini? Ni kunia. Ni kunia kumwita mtu babake fulani. Abu Sulaim, Ummu Sulaim, Ummu Ruman. Wengine wanaita Abu Ahmad. Hapo wanaitwa Abu Ahmad, tunao hapa katika darsa. Wanaitwa Abu Ahmad, Abul Hasan. Wamo tunao. Wewe Abu nani? Huna? Fanya utafute yako. Fanya utafute. Na sio lazima manake tukajipendelea kupeleka Abu kwa wanaume tu. Pia natupeleke kwa wanawake. Abu Zainab, babake Zainab. Babake Mwajuma. Na sitake male majina yake Arabu Arabu, tuna yale yetu ya Kibantu vile vile tuwatumie. Babake Mwanacha, babake Chande, tusitake yale majina yale ya kibilati tu wenyewe wasema mita ya mjini. Naam, anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal kaanni andhuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama kwamba mimi namwangalia mtume juu yake rehma na amani, yahki nabiyan min al-anbiya, akimuelezea mtume miongoni mwa mitume. Kama kwamba manake hapa anatilia mkazo, yani anahadithia kama lile tukio nyinyi mpo, yani kama hivi nakuhadithieni sasa hivi kama naliona vile mtume wakati anaelezea kwamba anamuelezea mtume miongoni mwa mitume. Salawatullahi wasalamuhu alaihi, sala na salam zimshukie yeye na wote kwa ujumla. Alaihim. Dharabahu qaumuhu, mtume huyo amepigwa na watu wake. Dharabahu, mtume kapigwa, mtume kapigwa. Mtume huyo kapigwa. Amepigwa na nani? Qaumuhu, amepigwa na watu wake. Faadmauhu, wakamtoa damu. Mtume huyo katolewa damu, sio wewe. Mtume katolewa damu. Sasa wewe inakuwaje wewe mpaka leo hujatolewa damu kwa ajili ya dini yako? Inakuwaje? Ndio ufanye utolewe damu kwa ajili ya dini yako. Usikubali. Fanye so ufanye tufanye tutolewe damu kwa ajili ya dini yetu. Ni fadhila kubwa hiyo. Lakini tusitafute kwa maksudi. Wa huwa yamsahu dam, hali ya kuwa anaipangusa damu, an wajhihi, kutoka katika uso wake. Wayaqulu, na anasema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ighfir li qaumi, wasamehe watu wangu hawa walonipiga hawa, wasamehe, fa innahum la ya'lamun, kwa sababu wao hawajui watendalo hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam wamewalingania Makuraishi miaka 10. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, amewalingania miaka 10 mpaka alipoona hawa hawataki, ndio mtume akawaelekea makabila mengine. Alikuwa miaka 10 ana kabila la Kikuraishi tu, akaenda mpaka Taif. Taifu kule wakatafuta vijana. Kwa hiyo katika jamii zetu kuna baadhi ya mambo yanatokezea, hayo hayatokezei hivi hivi, kwa sababu kuna watu wanakuwa wapumbavu katika mitaa yetu, wajinga, wanasababisha kuumizwa watu wengine. Mtu mwema kabisa Anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, eti huyo ndo wewe. Kwa sababu ya kusema hivyo wewe unampiga vita. Siasa kali, sijui hivi, siasa kali kweli huyo? Au analitangaza tu neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini labda utangazaji wake sio kwa ile namna ambayo wewe unaipenda. Unataka maneno laini laini. Mtume alikula kahawa, akapiga na tende yake pale, akapumzika. Ehe, ndio hizo unataka zizungumzwe hizo tu? Haiwezekani. Mtume swalla sallam alipanda katika memba akawa mkali, anazungumza kwa ukali. Kuna sisi lazima katika matukio, kuna baadhi ya matukio lazima tuwazungumze kwa ukali. Mambo ya udhalilishaji tuwazungumze kwa ukali. Mambo haya ya wanaume kwa wanaume tuwazungumze kwa ukali. Maadili yameporomoka tuyazungumze kwa ukali, na tujue namna ya kuyarekebisha, na tutafute chanzo tukijue, na chanzo hicho kikubali kukatazwa. Mafisadi wajulikane. So mnataka laini laini tu, lazima tuende bwana, tuwanyoshee maelezo, wajue, wajirekebishe namna gani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allahumma ighfir liqaumin, ewe Mwenyezi Mungu wasamehe watu wangu, fa innahum la yalamun, hawa hawajui. Wamempiga mawe, piga mawe mpaka akaroa damu. Mtume kapata hayo na mitume wengine wameyapata hayo mateso. Kwa hiyo tujue sisi ambao tunalitangaza neno la Mwenyezi Mungu kwa niaba yake, tunamtangaza Mwenyezi Mungu kwa niaba yake kwamba haya yana uwezekano wa kutufika. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye subra. Unaweza ukazungumza jambo zuri lakini likamkera mtu kwa namna ya uwepesi, lakini likamkera mtu, lakini wewe unatakiwa uendelee mbele, usivunjike moyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha subra za mitume, na sisi vile vile tunatakiwa tufanye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ashaddul balaa al-anbiya, watu wenye kupata mabalaa zaidi ni mitume. Thumma al-amthal fal-amthal, kisha wale wanaojifananisha na mitume. Kwa hiyo wewe kama shekhe, wewe kama mwalimu, mwalimu wa chuoni, mwalimu wa skuli, shekhe, kwa hiyo wewe ujijue tu kwa namna yoyote, haya yanaweza kukukuta japo siku moja kwa namna yoyote. Kwa hiyo unatakiwa usitetereke, unatakiwa uendelee, uendelee kabisa bila kurudi nyuma, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakurudi nyuma. Kama haiwezekani kwa namna hii, tafuta namna nyingine, alimradi uendeleze, ufanye subra, usiseme mie tena na, kwani si unapigwa buti mpirani na unainuka bwana, unabiringitia hapa na kule, unapigwa nini? Useme mbona usemi mtoeni nje? Sema mechi naitaka hii, mechi naitaka, ushindi upo hapa leo. Kwa hiyo na useme hapa, inshallah hapa tutaelewana, wataongoka biidhnillah. Usivunjike moyo, mechi unaitaka, na hii maneno ya Allah uyatake, kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala uitake, si hayo tu. Wa Abi Saidi wa Abi Huraira radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abu Saidi na Abu Huraira, wote wawili wamepokea hadithi hii. Ani Nabii sallallahu alaihi wasallam qal, kwamba Mtume juu yake rehma na amani zimshukie juu yake amesema, wa huwa yuaku, na hali ya kuwa Mtume anaumwa, Mtume anaumwa. Fakultu, nikamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, innaka tuaku, hakika wewe unaumwa, waakan shadida, maumivu makali. Hakika wewe unaumwa maumivu makali. Faqal, Mtume akasema, ajal, ndiyo ninaumwa. Wa inni uaku, na hakika yangu mimi ninaumwa. Wa inni uaku, na hakika yangu mimi ninaumwa. Kama yuaku, kama anavyoumwa, rajulani minkum, watu wawili miongoni mwenu. Mimi nikiumwa naumwa kama anavyoumwa watu wawili miongoni mwenu. Mimi ni mtume. Meruka eh?
Hapo wa an Abi Saidi.
Meruka eh?
Asante, barakallahu fik. Wa Abi Saidi wa Abi Huraira radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abu Saidi na Abu Huraira radha Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, anin nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume juu yake rehma na amani zimshukie juu yake, faliyuadhin muadhin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa Abi Saidi wa Abi Huraira radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abu Saidi na Abi Huraira radha Mwenyezi Mungu zimshukie juu yao wote wawili, anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume juu yake rehma na amani, qal, amesema, ma yusibu lmuslima, hafikwi muislamu, muislamu hafikwi na nini? Min nasabin, na uchovu, hafikwi na uchovu, machofu, wala wasabin, wala maradhi, wala ham, wala wasiwasi, akawa na wasiwasi, wala hazan, wala majonzi au huzuni, majonzi na huzuni, wala adha, wala maradhi au maudhi, hafikwi nayo hayo, wala gham, wala mfadhaiko, wala hafikwi na mfadhaiko, hata shaukatu, hata ule mwiba, hata shaukatu, hata mwiba ya yushakuha, ambao unamchoma, mwiba ambao unamchoma, illa kaffara Allahu biha min khatayahu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala hujalia kiwe ndi kifutio cha makosa yake. Mwenyezi Mungu hujalia kiwe kifutio cha makosa yake. Neema iliyoje hii katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hafiku Muislamu na uchovu, huzuni, mafadhaiko, maradhi, maudhi. Si hivyo tu, mpaka ule mwiba ule unomchoma, mwiba kachomwa na mwiba kidogo, isipokuwa vyote hivyo vimewekwa ni miongoni mwa sababu za kupata yeye msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa nini inazungumzwa hivi? Inazungumzwa hivi kwa sababu mtu anaweza kukutwa na mambo haya asifanye subra. Hapa manake unafundishwa kufanya subra ili Mwenyezi Mungu akulipe, manake ufanye subra ya kweli kweli, kwa sababu mwingine anaweza akaumwa akakutwa na machofu na maudhi yote anaweza kukutwa nayo, lakini asifanye subra. Baada yake akamlaani Mwenyezi Mungu, akawalaani walimwengu, akailaani pengine na kazi yake, kazi inachosha kama nini, akalaani kabisa. Kumbe anafanya kazi ya kheri kabisa, lakini anaona ile kazi inamchosha kweli kweli, labda pengine kachoshwa na bosi wake, kinamchosha. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema hafikwi mtu na haya haya, akafanya subra, hakulalama, hakulalamika, akawa tena anateta na hivi na vile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfutia madhambi yake mtu huyu kwa kupitia haya mambo. Ule uchofu unakuta umetoka mwenyewe kazini umechoka, na tunaiangalia kazi yenyewe, lakini sio kila kazi. Umechoshwa na kazi gani wewe? Kazi ya halali au umechoshwa tu? Sije kuwa umechoshwa katika kazi za haramu huko. Maradhi. Na wanachuoni wanasema mtu akiumwa sio ile mujarradi mtu wa kuumwa tu manake ndo we huku unafutiwa madhambi, unaandikiwa mathawabu na hivi. Kwamba la basa tahuru inshallah, kwamba wewe tena ndo unaandikiwa mathawabu na unafutiwa madhambi. Kumbe hakuna hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale maradhi ni kitendo cha Allah subhanahu wa ta'ala, hakitokani na kitendo chako. Kitendo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama kitendo cha Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unatakiwa ukisubirie, ufanye subra.
Sio kama kuna jitihada yako wewe. Unachotakiwa sasa, si unaumwa, ushapata maradhi, fanya subra, hapo ndo utalipwa. Kama hujafanya subra, manake ya maradhi yako haya, ukiumwa hivi manake ndo unasafishwa hivyo. Lakini kumbe wewe unalalamika tu hapo. Sasa wewe kuna kufutiwa dhambi hapo? Hakuna cha kufutiwa dhambi hapo. Umekaa hapo mwaka ngapi hapa nipo na hivi na hivi. Wezi wakwambia ndo unafutiwa dhambi. Sio huyo. Anayefutiwa dhambi ni yule anayefanya subra katika maradhi yake, msiba huo uliomkuta, kwa sababu ile haizaliki na yeye, vile vimeletwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza faida kubwa kabisa hii, ili upate kusamehewa madhambi na usamehewe na kufutiwa madhambi. Walwasab, na neno wasab almaradh, na maana yake ni nini? Maradhi. Neno nasab maana yake ni uchofu, wasab maana yake ni maradhi, ham maana yake ni wasiwasi, mawazo yale, mawazo unakuwa na mawazo mpaka yanakuingiza kwenye wasiwasi. Ham, nini ham? Hazan ni majonzi na huzuni, una majonzi na huzuni. Adha inakuwa ni maradhi au maudhi, umekutwa na maradhi, umekutwa na maudhi, yote hayo ukifanya subra Mwenyezi Mungu. Walgham manake ni mfadhaiko na huzuni vile vile. Ukikutwa na hayo ukifanya subra, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasababisha ufutiwe madhambi yako. Na nani asiyetaka kufutiwa madhambi? Nani asiyetaka kufutiwa madhambi? Sisi sote tunataka kufutiwa madhambi. Kwa hiyo maanake nini hapo? Tuchukue jitihada. Haya kitufika, tufanyeni subra ili Mwenyezi Mungu atulipe. Manake hapo, manake wanasema wanachuoni kuna namna mbili. Maana kuna kupewa thawabu. Thawabu unaipata vipi hapo katika maradhi yako? Ukitaraji ujira, Mwenyezi Mungu anakupa thawabu. Lakini kuna kufutiwa madhambi. Ili ufutiwe madhambi maana nini? Ufanye subra. Sasa kama hujatia nia, kama wewe umekutwa na jambo la maudhi, hujatia nia kwa kupitia maudhi yale Mwenyezi Mungu akulipe, Mwenyezi Mungu hakulipi, hupati thawabu. Kwa hiyo lazima utie nia, wanasema tia nia Mwenyezi Mungu ili akulipe, Mwenyezi Mungu ili akufutie hayo madhambi. Wa an Abi Mas'udi radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Ibn Mas'udi radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, qala, amesema dakhaltu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, niliingia alipo mtume juu yake rehma na amani zimshukie, wa huwa yuaku, na mtume alikuwa anaumwa. Fakultu, nikamwambia, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, innaka tuaku, hakika wewe unaumwa, wakan shadida, maumivu makali, kuumwa kukubwa kabisa unaumwa. Qal, akasema mtume, ajal, ndiyo, inni uaku, hakika mimi ninaumwa, kama yuaku rajulani minkum, kama wanavyoumwa watu wawili miongoni mwenu. Mwenyezi Mungu akinipa mtihani mimi, mtihani wangu unakuwa mara mbili tofauti na nyie. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kulieleza hilo tu kwa mtume, lakini vile vile si kwa mtume tu, hata kwa wake zake mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema vipi? Ya nisaa an-nabii, enyi wake za mtume, lastunna ka ahadin minan nisaa, nyinyi si sawasawa na wanawake wengine, nyinyi daraja lenu nyingine. Lakini nini? Inittaqaitun, ikiwa kama mtamcha Mwenyezi Mungu, nyinyi sio sawasawa na wale watu wa protokoli. Huwa wanawapa lecture wale wake wa maraisi, wake wa mawaziri, wa wabunge, msije mkatuletea aibu hapo. Kwa hiyo nyinyi manake daraja yenu nyingine, nyinyi hamfanani na wale. Hii ni kidunia ipo. Kwa hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mambo anavyomfika sio sawa sawa na sisi, na wala haiwezekani kuwa sawa sawa na sisi. Kuumwa kwake yeye ni kama wanavyoumwa watu wawili.
Hivyo ndivyo anavyoelezea. Qultu, nikamwambia dhalik, qultu, nikasema dhalika anna laka ajraini, kwa hivyo wewe una ujira mara mbili kwa kupitia hilo. Qala ajal, akasema ndiyo. Dhalika kadhalika, hivyo ndivyo ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo. Ndo hivyo hivyo napata ujira mara mbili. Ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yusibuhu adha, anayefikwa na maudhi, anayefikwa na maradhi, shaukatun, hata ule mwiba, fama fauqaha, na juu yake mwiba au juu yake, yani jambo likaku kubwa zaidi, pengine msumari, kigae, imekukuta vyote hivyo, illa kaffara Allahu biha sayiatih, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufutia kwa kupitia hayo madhambi. Wa huttat anhu, na Mwenyezi Mungu hukufutia kwa kupitia hayo dhunubuhu, madhambi yake, hukufutia madhambi kwa kupitia hayo. Kama tahuttu shajara, kama mti unavyodondosha waraqaha, majani yake, hata haijulikani majani yanaanguka mangapi. Kwa Mwenyezi Mungu hukufutia haya kabisa, hukuondolea. Lakini yote kwa yote anasema ukifanya subra. Tujue tukifanya subra, subra ni ibada kubwa kabisa. Tuizungumze tu hivi hivi kama tunaiona nyepesi, lakini ni ibada kubwa na ujira wake ni mkubwa tena sana. Hadithi hiyo muttafaqun alayhi, hadithi ni ya Bukhari na Muslim. Walwa'ku, na neno hili wa'ku asema maghthul huma, ni ile fukuto lile la homa, waqila homa na huma, na lasemekana vile vile ni nini? Ni homa yenyewe. Hadha wallahu a'la wa a'lam. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفق أهلنا وقربات لنا في ديننا مع أهل كتر أنثى وذكر. رب وافقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كل حلال دائما وأخلاء أتقياء علما، نحظى بالخير وانفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تخشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام شرفا، وعلى الصحب المصابيب الغراء. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك.